E bana, Diamond Platnumz yuko nchini South Africa na of course day one tulimuona akiwa amekwenda moja kwa moja kwenye shule ambao wanasoma watoto wake Tiffah pamoja na Prince Nillan, ambapo imekuwa ni kama vile kawafanyia surprise. Tumeona wanafunzi the way walikuwa wanatamani kumuona Diamond, wameenda kumkimbilia, wamepiga naye picha na vitu kama hivi hapo. So nimeona ni moja kati ya good moment sana ambao Diamond ameweza kuifanya, lakini umekuwa ni wakati mzuri wa Diamond kwenda kuonana na watoto wake kwa sababu last time alishindwa kwenda kumuona Tiffah au kuhudhuria kwenye birthday ya mtoto wake kutokana na changamoto za vibali na vitu kama hivi hapo. Kwa hiyo ikawa ni wakati mgumu sana wa kwenda kumuona au kuhudhuria sherehe ya birthday ya mtoto wake, lakini this time around kaenda kuwachukua pale shuleni na moja kwa moja kaingia nao mpaka location, na tumeona ni kwa namna gani Diamond Platnumz alivyofunga mitaa kadhaa ya South Africa kwa mashabiki wa kutosha. Tunafahamu Diamond kama wiki mbili zilizopita alikuwa amekuja Trey Songz hapa Tanzania, na alikuja wakaenda wakashuti moja kati ya nyimbo yao mpya ambayo inaitwa Big Baller, ambao Big Money haijatoka sasa hivi, lakini inafanya vizuri baadhi ya klipu kwenye mitandao ya kijamii huko. Tumeona pia walifunga baadhi ya mitaa kule Zanzibar na ikawa ni story kubwa sana. Ametembea naye, wamezunguka katika mitaa tofauti tofauti, wameshuti na vitu kama hivi hapo. Sasa this time yuko South Africa na tumeanza kuona klipu kadhaa ambazo Diamond amekuwa akiendelea kufunga mitaa kadhaa ya huko South Africa akiwa na mkali wa mapiano X Duppy, miongoni mwa moja kati ya washikaji ambao wamefanya nao kazi. Na sasa hivi ukipita kwenye mitandao ya kijamii kuna klipu zinaenea sana ambazo ni kionjo cha ngoma ya Diamond kama sekunde 30 hivi, lakini wametisha sana. Ni moja kati ya matarajio makubwa ya ngoma kubwa ya Diamond ambayo inakuja kufanya vizuri. So mimi nitaendelea kukusogezea story nyingi kuhusiana na Diamond Platnumz kutoka huko South Africa kutokana na kile kikubwa ambacho amekuwa akifanya. Nadhani ule wakati ya kuachia magoma juu ya magoma, kwa sababu tuliona kuna moja kati ya ujumbe ambao yeye pamoja na Mose Iyobo walikuwa wakipiga story kwenye chati, bana mzee, mbona unayafungia madudu ndani, inakuwaje wakati ndo huu? So mwenyewe akasema kwamba this time watu watachoka wenyewe, na huu ni mwendo wa madude mpaka mwaka unapinduka. Kwa hiyo hili litakuwa ni dude la pili tumeanza kulisikia. Bado tuta madude mengine tunataka tuyasikie, kwa sababu wamesema hakuna kuchoka, hakuna kulala. So ni wakati wa Diamond Platnumz. Sasa hii inakuwa ni tahadhari kubwa sana kwa wale wasanii ambao bado hawajatoa ngoma. Nadhani wangetumia gepu hili la mapema sana kuachia ngoma zao. Tumemwona Jay Melody kaachia ngoma na vitu kama hivi hapo, ili wamwachie nafasi Diamond Platnumz. Comment hapo alafu tukae sawa.